Karibu mwanamichezo, karibu tuzungumze habari za kimichezo, hasa yaliyojiri siku ya hapo jana rasmi. Bingwa mpya wa kombe la Muungano 2026 mnyama Simba Sports Club akikunjua makucha na kufuta uteja kama sikukata utepe dhidi ya wananchi Young Africans ambao wamekuwa na mwendelezo bora wa matokeo dhidi yake. Mnandi, kwanza hongera kwa ushindi na kuwa champion kwa ujumla.
Asante sana, lakini kwa sisi huwa tunasema afile munu asigale munu, mwana kulitafuta mwana kulipata. Tunashukuru sana tumepata ubingwa wa Muungano, na furaha yangu sio kupata ubingwa, ni kulevel scoreboard. Hicho ndio furaha yangu kubwa, tumelevel scoreboard, wao mara saba na sisi mara saba, na hiyo wamepata mara saba. Msimu uliopita sisi hatukuwepo, msimu wa mwaka juzi sisi tulikuwepo, wao wakajivunja, wakuja wakabaki nyumbani kucheza ligi. Lakini msimu ulioisha sisi tulikuwa na mashindano makubwa ya kimataifa, tunaliwakilisha taifa la Tanzania visiwani pamoja na bara. Lakini msimu huu tumekutana tena Wakulungwa kwa mara nyingine, tumeingia fainali, tumeenda kubeba ubingwa kibabe na mwamuzi akitoka nje ya taifa la Tanzania.
Ni kama mlikuwa mmekwisha kubali hivi ngoma iende kwenye mikwaju ya penalty. Ukijaribu kuangalia hata walimu aina ya sabu ambazo walikuwa wanazifanya ni kama ilikuwa ni mbinu za kuelekea katika upigaji wa mikwaju ya penalty. Kwa upande wenu hali ilikuwaje?
Sisi tulikuwa na hali nzuri tu toka mwanzo wa mchezo mpaka tunamaliza dakika 90 tunaenda kwenye extra time. Tulikuwa na hali nzuri na tulikuwa tunajua nini kitaenda kutokea. Tunajua kabisa kwamba ili gari lao la kusukuma, unajua gari likishachoka kila muda liko gereji, yaani huwezi kuniambia kwamba litashindana na gari ambayo imetoka yadi. Ni vitu viwili tofauti. Gari bado mpya kabisa unagusa, utashindana na gari ambayo limetoka gereji, ishasushushwa injini. Gari limeshushwa injini zaidi ya mara 8. Sasa litatusumbua nini sasa? Kwa tulikuwa tunajua kwamba tutaenda nalo, lakini tutafika mapindi tutaliacha, afu sisi tutasonga mbele ya safari. Ndio kile kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu tunaona mwalimu wetu amefanya sababu ya mapema ya lazima ya Nseola kwa sababu ya kuumia nyama za paja, lakini unaona kabisa amekuja kufanya sabu baadaye, ya nyuma mwiko ashafanya sabu tatu, yeye ndio amekuja amefanya sabu, lakini alivyofanya sabu timu imeenda kubadilika. Kuna mapindi kidogo pale kwenye kiungo walitukamata kwa sababu walishatuumizia yule mtu wetu mmoja Alassane Kante. Walipomuumiza pale kidogo walitaka kupakamata, lakini akatoka, tukaona akaingia Bajaber, mambo akawa mazuri, lakini baadaye akaingia Ino Luemba, mwamba kabisa amekuja kufanya kazi yake, ndio akaja akawapoteza kabisa. Nyuma mwiko akawa waonekane walikuwa wanatembelea limu tu. Yaani walikuwa wanasubiri kuchinjwa kama walivyokuwa wanaona kwenye extra time zile dakika 30. Yaani mpira wote alicheza Simba kwenye dakika zote 30. Wao walikuwa wanaomba tu mpira uishi waende kwenye mikwaju ya penalty.
Na kwenda kupata penalty dakika za magharibi ya leo, naweza nikasema hivyo, dakika 90 pasina bao inakwenda 120 kwa maana extra time. Dakika ya 119 inapata mkwaju wa penalty kupitia kwa Clatous Chota Chama, anakwenda kubuksiwa kama si kufanyiwa madhambi na Edmund John, mchezaji wa Young Africans ambaye anatokea sabu. Tujaribu kuangalia moment ya penalty jinsi ambavyo ilikuwa na Chama kile ambacho alikifanya kwenda kumlazimisha Edmund John kwenda kufanya makosa.
Kwanza Chama ni mtu wa matukio ya mwendelezo. Chama yani lile sio tukio lake la kwanza. Chama ashawafanyia hivyo Mkana Red Devils, nadhani wanakumbuka alishawahi kuwafunga goli la kisigino, alishawahi kuwafanyia hivyo AS Vita. Yaani ni mtu ambaye ana matukio yenye mwendelezo. Chama huwa mchezaji mmoja, mimi nikifuatilia ligi zote duniani, Chama ni wachezaji wachache sana wenye kaliba kama Chama. Ukimwangalia hana speed ya hivyo, lakini brain yake iko vizuri sana. Iko vizuri mno. Kwani kuna mtu alihisi kwamba Chama angefinya pale? Sababu Chama alionyesha ishara ya kutoa pasi nyuma kwa sababu Kashabana hawezi kugeuka. Alikuwa anajaribu kutoa pasi, lakini pale pale akapata mawazo ya fasta akafinya. Baada ya kufinya ili Bundi John akamkwatua, maana kile don't touch me, akasema hapana, usinichafue. Akalala akamwambia nipe blanketi.
Akamtengenezea.
Ae, mchezaji yoyote mwenye akili lazima adondoke pale. Yoyote mwenye akili lazima adondoke pale. Hamna namna, afanyeje sasa? Kashakufinya, unaenda kuchukua mguu unaofuata. Akuache. Asende chini anasubiri nini? Lakini kwa mwamuzi wetu hapa ile ingekuwa no penalty. Wangeambia akajiangusha.
Neno umemgusa mwamuzi hapo na ndipo ambapo nilikuwa nataka tuje. Refari wa mchezo wa jana ni rekodi ya kipekee ambayo imewekwa katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, dakika 120 kadi ya njano moja. Hii ina maana gani?
Kadi ya njano moja, afu watani wamepiga kona mbili, tena wamepiga kwenye dakika 15 za mwisho kwenye zile extra time, lakini ndani ya dakika 90 hawajapiga kona hata moja. Simba wamepiga kona tatu ndani ya dakika 90. Kwa hiyo 90 bila kona. Nyuma mwiko kwa kweli wako zovu reali. Ni magari bila roho. Yaani walikuwa wanasubiri muda tu kuelekea kibla na kuchinjwa watu wafanye supu. Kwa hiyo kile ndio kikuto kilikuwa wanasubiria. Haiwezekani ukasubiria penati. Sisi tukasema sawa, hizo penati mnazozitaka, penati ipo moja. Wao wakajua kuna penati ngapi? Penati tano tano. Penati 10 zimefutwa, ikawepo penati moja, tukaenda kambani. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mchezo wa namna yake, na hata umeona mzee Mwinyi pale jukwaani kama anatabasamu, kama anasikitika, huwezi kujua ni shabiki wa timu gani. Lakini kama umesomea Cuba, unaweza ukajua kwa nini alikuwa kama anasikitika, mara kama anatabasamu, utapata majibu. Mimi nishajua, Messi nimesomea Cuba.
Upande upi?
Siwezi kuutaja, mwenyewe anajua, kwa sababu rais wa nchi hataki kuonyesha mapenzi yake kama yuko upande fulani, na ndio maana hata Hayati Dr. John Pombe Magufuli, baada ya maneno ya hapa na pale kuziakiwa na rais mwenzake mstaafu kabla hajaondoka duniani, alienda alimjibu kwa vitendo. Alimjibu kwa vitendo, alivaa jezi ambayo ina pande mbili, huku Simba huku ya African, ambaye hakukuwa anatarajia kwamba angekuja kwenye ile dabi, lakini alikuja kumjibu kwa vitendo. Ndio alichokifanya mzee Mwinyi, yeye hakuvaa jezi, lakini ukimuona tu tabasamu lake, mara kama anasikitika, mara kama anafurahi, anajua mapenzi yake yako wapi. Kwa hiyo hatutaki kumchagulia timu, ila yeye kama rais wa nchi alitimiza majukumu yake na alitukabidhi mwali. Pamoja yule mwali alikuwa na rangi hizi mbili. Zile rangi kwetu hatukuzipenda sana, lakini kwa sababu ni rangi ambayo pia zipo kwenye bendera yetu ya taifa, sisi hakuna shida, kwa sababu ni kombe la Muungano, kuna nyeusi na njano. Ile rangi zingependeza zaidi, kombe lingeenda upande wa pili.
Komenti yako ni ipi sasa kwa mwamuzi? Hapo umerukaruka sana, kwa sababu watu wanasema ni kama mwamuzi hakuwa sahihi kutokana na jinsi ambavyo mchezo ambao ulikuwa na presha ya hali ya juu na aina ya madhambi ambayo yalikuwa yanafanyika, alistahili kutoa kadi za njano nyingi. Kwa upande wako hili limekaaje? Hasa mashabiki wa Young Africans wamekuwa wakilia sana na mwamuzi siku ya jana.
Kama wamelia na mwamuzi, basi wao watakuwa sio watu wa mpira, na hata mpira watakuwa hawajauona. Kwa mwamuzi wa jana alikuwa na asilimia 75 za upande wa Yanga. Ukiangalia Simba wanaonekana wamefanya rafu nyingi kuliko Yanga. Tuliwazidi karibia rafu hizi mbili ya kufanya sawa, lakini za kwetu zilikuwa hazina hatari, za kwao zilikuwa na hatarishi, kwa sababu walikuwa wanafika kwenye miguu ya wachezaji wetu, na wachezaji wawili wametoka kwa ajili ya injury. Katoka Alassane Kante kwa ajili ya injury kwa sababu yao, sawa, unaelewa kwa makini. Lakini Anse Oula pia katoka kwa sababu ya kumuumiza. Pamoja na alitoka ongelekana msuli, lakini yule tayari kwa kashapata kashikashi kabla ya ule msuli pale kukimbia kumshika. Lakini bado unamuona Yusuf Kagoma pia kagongwa na kaumia. Unaona anatoka anafanyaje? Anachechemea. Kwa hiyo walikuwa na kazi kubwa kutumizia wachezaji wetu, na akili yao yote ililala kwa wachezaji hao wawili, Libasse Gueye na Anse Oula. Hao ndio wachezaji ambao walitumwa kwamba hawa kamalizane nao ili tusikutane kwenye mchezo wa Mei 3. Ndio ilikuwa mipango yao, lakini ndio hivyo, mipango imekamilika. Anse Oula ametoka mapema kabisa, na wao wakaona pale jukwani wakawa wanafurahia. Hata Ally Kamwe alikuwa anasherehekea baada ya kuona wachezaji wa Simba wanachechemea, akaona kwamba shughuli tunaenda kuimaliza hapa, tutachukua ubingwa na kule tutaenda kuwagonga. Ndio akili yao ilivyokuwa. Lakini Simba wanatoa mtu wanaweka mtu, lakini wao wanatoa mtu wanaweka viatu vya bafuni.
Ni fahari kiasi gani kwenda kuchukua taji mbele ya mtani ambaye amekufunga kwa muda mrefu, takriban mechi 6 ya 7 ulitoa sare, unakwenda kufuta uteja ama kuvunja mwiko dhidi ya mtani ikiwa katika mchezo wa fainali?
Kwanza nitoe masikitiko makubwa, Simba saizi ingekuwa na mchezo wa pili kashapata matokeo dhidi ya Yanga. Tulikuwa tunabakisha mchezo wa tatu ambaye tunaenda kupiga Mei 3. Lakini kwa sababu ya Kasimu Mpanga ama Kipanga na Mwita aliyayuka na goli letu, lakini Yanga alifungwa kwenye ule mchezo. Hata wao wenyewe walikiri kwenye ule mchezo. Ukimsikia Ally Kamwe anakwambia umahiri wa mchezaji wetu mkubwa ndio umetusaidia kwenye ule mchezo kupata sare. Maana amekiri kwamba ule mchezo Simba alikuwa 100% kupata matokeo. Sababu ukiangalia mechi ya jana, Simba mpira kapiga mwingi sana kwenye dakika 30. Lakini dakika 90 wastani tulikuwa tunaviziana. Yaani tulikuwa tunawavizia kwa sababu tunajua hawa ni gari la mkaa, muda wowote litafika pale mkaa utaisha, litabaki pale. Lakini mwenye mtungi wa gesi dakika 0 tu. Gesi imejaa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ninachokiamini mimi kwenye mchezo wa jana binafsi, Yanga walikuwa bora ndani ya dakika 90, wameweza kubatwa na Simba, lakini ndani ya dakika 30 Yanga walikuwa tofu hali, walikuwa tepe tepe. Kwa hiyo mwamuzi wa jana kwangu mimi nampa asilimia 30 tu.